Kwanza, kudhibiti ufanyaji biashara holela, biashara holela upya au kurudi kwa zamani ilivyokuwa. Na uzuri tumefanya kazi nzuri, na hata viongozi wa machinga ukiwauliza sasa hivi wanasema kazi ni kwa serikali yenyewe kuyasimamia maeneo haya. Jambo la pili ni kuhakikisha muda wote katika mtaa wako, katika kata yako ni safi. Kwa hiyo tuwahimize wananchi kufanya usafi muda wote. Mnapita mnaangalia, watu wasitupe takataka ovyo. Tatu ni usafi wa pamoja wa kila mwisho wa mwezi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3 asubuhi. Na katika huu usafi sio wa kufagia tu na kuokota takataka, tuangalie na mitaro yetu, tukazibue ile mitaro ambayo iliathiriwa kwa biashara holela. TANROADS na TARURA, na nyinyi ushiriki wa usafi ukoje? Si mna barabara zenu? Si kuna watu mliowapa wafyeke fyeke pembezoni mwa barabara? Ushiriki wenu ukoje katika swala hili la usafi? Na nyinyi mje na mpango ambao unaendana na safisha pendezesha Dar es Salaam, muwasilishe kwangu TARURA na TANROADS. DAWASA ndio zinazohusika na hizi mifereji, chemba labda zimejaa, nyie mmejipangaje? Nne ni kuhakikisha kwamba takataka zilizozalishwa zinatoka kwa wakati. Na hili nimeshakutana na wakandarasi, nishaongea na wakurugenzi, nyie kusanyeni takataka, sio kazi yenu. Mimi nitawasukuma wakurugenzi na wakandarasi wazembe, tutawaondoa katika maeneo haya kama hawaondoi takataka kwa wakati. La tano, tutahakikisha kila maeneo ya kutupia taka yanaainishwa, yanawezeshwa, kwa maana ya dustbin, kuwepo maeneo mengi ya kutupia taka. Tumeanza hapa mjini, kila kona ukipita kwenye maeneo mengi tumeweka madustbin ya kutosha. Jambo la sita ni kampeni yenyewe ya kupendezesha. Nimewaambia National Housing ndio wana nyumba nyingi na ziko katika njia kubwa zinazotoa sura. Narudia tena, wapige rangi nyumba zao zimezeeka, na rangi yenyewe iendane na usasa. Lakini pili, tunafanya jitihada za kupiga rangi vyuma vyote na minyororo katika kupendezesha. Nilipita Bibi Titi, mtendaji wa mtaa yule yupo, wakata yupo, watu wameamua, yani anavuka ile minyororo anaenda kuanika katikati, kwamba ile minyororo tumemsaidia usalama wa nguo zake. Tutoke huko. Unamkuta naenda kule Pugu Road, mtu anauza biashara zake barabarani, lakini anaona eneo kubwa la kujidai la usalama wake ni kutembea katikati ya minyororo. Anauza kwa wateja alafu anaruka mnyororo, wakati njia zile za kukatiza zipo. Maana yake majani hayakui. Sasa nendeni mkasimamie marufuku kufanya biashara ndani ya minyororo, mule ni garden. Halmashauri zote katika kupendezesha zibainishe maeneo ya kujenga garden za watu kupumzikia. Wajengeeni, watengenezeni garden, maeneo hayo yapo. Nimefurahi sana Mwenge pale wanaboresha vizuri sana, Mwenge stand safi. Jambo la saba, tudhibiti swala la gereji bubu, magari mabovu kukaa barabarani. Nendeni huko Tandale huko, unaona kabisa migari yote ile watu baada ya kuweka nyumbani kwao wameweka barabarani. Alafu baada ya wamachinga kuondoka, wanaochukua hayo maeneo sasa hivi ni watu wa car wash.
Zinakuwa kwa kasi kubwa, hamuoni hizo car wash inaibuka hapa, inaibuka hapa, na wanaohusika ni TARURA na TANROADS. Nyie hamuoni au si nyie ndio mnaotoa vibali kwenye road reserve hizo, nani aweke car wash? Udhibiti ukoje? Lazima kudhibitiwe, paonyeshe umuhimu kwamba utakaa hapa, lakini sio hiyo holela.